Naam, leo ikiwa ni Machi 2 siku ya Alhamis, tunakaribisha tena hapa kwenye meza ya magazeti, na unakumbuka tunasoma kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu ambayo tunakuwa tunayapata kwa asubuhi, na mbele yako hapa tuna gazeti la Mwanaspoti, lakini pia tuna Sport Extra. Ni mimi David Felicia, niko na ndugu yangu Abdul Mkenge ambaye tutakupitisha kidogo kwa usomaji wa magazeti. Naam, taanza na gazeti la Mwanaspoti, anasema Yanga yasaka rekodi mpya, Nabi aigeukia ASFC, Mayele si mchezo. Nyingine anasema Man United ngoma ngumu. Phil, nipeni dakika 90 muone. Brazil Singida mdogo mdogo. Anasema maafande wailegezea Yanga Dodoma, presha imepanda. Mgunda atama ball itatembea, Inonga apewa 5. Gazeti lingine ambalo lipo hapa ni Sport Extra, anasema Mayele afichua magumu ya kafu, amtumia ujumbe mzito Rais Samia. Kiungo Simba atibua mipango ya Robertinho, Brazili aibua matumaini Simba, hatima ya Fei Toto Yanga kujulikana leo, Firi atoa ahadi nzito Simba Sports. Kenge, tuanze na gazeti la Mwanaspoti, kile ambacho kimeandikwa Yanga yasaka rekodi mpya, lakini Firi nipe dakika 90 muone. Pengine labda hapa Abduli, kipi ambacho tuanze nacho?
Hii taarifa ya Fili
Ndio.
anaomba apewe dakika 90 ili watu waone. Sawa, yeye anaomba, lakini katika muonekano mimi namuona Fili bado hajawa fit 100%. Na kwenye baadhi ya mechi amekuwa akicheza labda ama akiingia, lakini haumuoni Fili yule alianza msimu. Kwa mimi nadhani Fili kama akiwa fiti 100% atapata hiyo ambayo haitakuwa hiyo haitakuwa dakika, yani atapata muda mwingi wa kucheza, lakini kwa sasa hakuwa, yani sasa hayuko hivyo ambavyo kama alivyoanza msimu.
Asilimia dakika 90. Ndio.
Kwa hiyo nyingine ni Brazili Singida mdogo mdogo Bruno huyu miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kiwango bora sasa hivi.
Kiwango bora sana.
Unaweza kaona Singida ipo kwenye mabega yake. Alianza msimu kama defensive midfielder, lakini anaenda kumaliza msimu kama attacking midfielder. Na alivyokuwa anacheza defensive midfielder tuliona ana hiyo character ya kufanya kazi chafu na nini, lakini hata alivyotoka kwenye defensive midfielder kusogezwa mbele kwenye attacking midfielder, tunaiona rate yake ya kwenye kufunga na ya kutengeneza mabao. Nyingine ni hiyo Yanga ya saka rekodi mpya, Nabi ageukia Azam Sports Federation, na Mayele sio mchezo.
Ndio.
Yeah.
Hii kwenye kusaka rekodi mpya hii.
Nadhani hii ni kwenye
Kwenye kutaka kuchukua makombe yote.
hii labda tena kulichukua ile kombe kwa mara nyingine Azam Sports Federation ligi kuu unajua.
Azam huku ligi kuu.
Na hapo chini nasema wanaita Blabu. Nabi ageukia ASFC, Mayele sio mchezo.
Azam Sport.
Na hii ya Mayele unaweza ukaona imepambwa kwenye hata hapa kwenye
Gazeti la Sport Extra.
gazeti la Sports Extra. Mwamba amekuwa katika piki. Yaani vile alivyokuwa msimu uliopita ameongezeka, yani amekuwa mara mbili ya vile ambavyo alivyokuwa. Unajua.
Ndio.
Kwa hiyo amekuwa amewaka kweli kweli yani. Kwa hiyo unapokuja kwenye mbele ya kurasa gazeti afu unakuta Mayele sio mchezo, sidhani kama labda unaweza ukawa una maswali ama una doubt na nini kwenye kilichoandikwa. Kwa ni hivyo.
Na hii ya Mgunda tamba boli kutembea hii nafikiri itatembea, Inonga apewa 5.
Mgunda atamba, boli litatembea, Inonga apewa 5. Hiyo issue ya Inonga ni nimeona jana ipostiwa kwenye ukurasa wa CAF.
Okay.
Ya ukurasa wa CAF. Niliona kwanza aliposti goli lake ile alofunga dhidi ya Vipers nchini Uganda pale siku zile. Na nikaona kuna picha yake moja ni kama ameinu mpira hivi wafu kama ameweka mguu wake hivi, unajua. Kwa hiyo Inonga apewa 5 na Isa kwa hiyo. Na Mgunda atamba boli itatembea, tumekuwa tukiona Simba boli inatembea, unajua. Kwa hiyo Mgunda alichofanya ni kama amechukua msumari na nyundo akapigilia tu msumari basi kwamba boli itatembea. Unaweza kutazama labda msimamo wa ligi ukaelewa maana hii headline Mafande legezea Yanga, kwa sababu Unaambiwa mshika viwili mmoja umponyoka.
Moja umponyoka.
Ukiwatazama Prison hawako vizuri katika msimamo wa ligi. Na labda pia wanaweza kutazama kipaumbele chao ni nini kwa wakati huu ambao uko. Wana ligi kuu ambao wapo kwa nafasi mbaya ya kuteremka daraja. Lakini hapo hapo wana mchezo wa na Yanga, unajua. Kwa katika mizania ukiweka wao wanahitaji zaidi kusalia ligi kuu kuliko kushinda mechi na Yanga ambao wanasonga mbele. Kwa sababu sawa tuashumu wameenda wameshinda kombe hili la wamewatoa Yanga, wameingia timu nyingine, wameitoa timu nyingine, labda wakaenda kuwa mabingwa, lakini hatakuwa katika ligi kuu. Kwa hiyo nadhani Mohamed Balesa atakuwa amefikiria zaidi kulegezea, kwa maana akili na nguvu na kila kitu kuwekeza zaidi katika michezo ya ligi kuu ambapo wanaamini huko wanaweza kupata kitu kuliko labda kusema watie nguvu katika mchezo huu wa mchezo wao dhidi ya Yanga.
Wa siku ya kesho Azam hiyo.
Yeah.
Sawa, hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Tugeukie gazeti la Sport Extra na penyewe pia pameandikwa hapa, sema Mayele afichua magumu kafu, amtumia ujumbe mzito Rais Samia.
Yeah.
Kiungo aitibua mipango ya Robertinho.
Robertinho.
Brazil aibua matumaini Simba. Nasema hatima ya Feitoto Yanga kujulikana leo. Tunafikiri tulikuwa tunadiscuss mwanzoni hapa Mkenge swala la Feitoto na mama yake pia ameibuka.
Ya, nadhani ndo story kubwa hiyo. Ya, ndo story kubwa ambayo tangu jana jioni mama yake baada ya kurekodiwa video akizungumza kutokea pale mpaka muda huu. Nadhani ndo story kubwa ya michezo katika nchi leo.
Kweli kabisa, kweli.
Unajua, na leo shauri lake linaenda kusikilizwa tena mara pili pale ofisi za TFF. Nadhani leo ndo kitu kikubwa ni hicho, lakini kuna vitu mimi sijavielewa.
Ndio.
Sana sana kusikia ile video ya mama yake. Mimi nadhani wahusika wako kwa ajili ya kutenda haki.
Ndio, ndio.
Hawapo kwa ajili ya kumuonea David, hawapo kwa ajili ya kumpendelea Mkenge. Wapo kwa ajili ya kutenda haki.
Ni kweli.
Mama kutoka mbele na kuzungumza aliyozungumza, sijui labda alikuwa amewaza kitu gani. Na labda na mimi binafsi naona kama alikuwa anakuja kutafuta sympathy kutoka kwa watu, sababu alivyoanza, mimi mzazi, ili jambo sio langu peke yangu, ni jambo la wazazi wote. Come on. Katika jambo la kisheria na taratibu, issue ya huruma huwa inakuwa pembeni, unajua. Kwa sababu mimi binafsi naamini kama ile jambo lingekuwa na huruma ndani yake, lisingefika hapa ambapo leo lipo.
Ni kweli kabisa.
Limefika hapa lilipo kutokana na issue ya kisheria. Sasa tukishaleta tena masuala ya sheria, alafu tukaanza kutafuta sympathy ya watu, sijui kimeenda, kimerudi na nini, unajua haisaidii, haisaidii.
Na huruma. Ndio, ndio.
Mimi naamini wahusika ambao ni federation wapo kwa ajili ya kutenda haki, sio kumuonea mtu ama kumpendelea mtu.
Ndio. Lakini hapa nasema Phiri atoa ahadi nzito Simba Sports. Fahamu Phiri alikuwa majeraha, ametoka majeruhi.
Ana majeraha, amerudi lakini hajawa Phiri yule. Na tumetoka kuzungumzia kwenye gazeti la kwanza la Mwanaspoti kwamba alikuwa anaomba pe dakika 90.
Ni kweli.
Kwa hiyo amerudi, lakini hajarudi kwa yule ambaye labda watu wanataka kumuona, kwa sababu tazama hata amerudi, lakini kuna baadhi ya situation uwanjani anashindwa labda kuingiza mguu kwa sababu anakumbuka tukio lake ambaye aligongana na Abdulaziz Makame kwenye mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba ambayo ilifanyika pale Kaitaba. Kwa hiyo hajawa yule wa 100%, lakini mimi naamini kama Phiri anakuwa yuko kwa 100%, kuna kitu kikubwa sana anaenda kuipa Simba, lakini hajarudi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Phiri atoa ahadi nzito Simba ni kutaka kuwawini watu na kuambia labda nimesharudi, tayari, ama ule utegemezi ambao ulikuwa upo kwangu, labda mkautoa kwangu mkaupeleka kwa mtu mwingine, labda unapaswa na kurudi tena katika himaya yangu. Yeah.
Lakini nyingine anasema Brazil haibua matumaini Simba. Hapa matumaini.
Matumaini nafikiri huenda ikawa labda baada ya Simba wao kushinda mechi ya Vipers, kuna hayo matumaini ambayo watu wanaona, kwa sababu hawakuwa na pointi katika mechi mbili, na kama ni watu ambao walishamkatia tamaa hata Brazil mwenyewe Robertinho, lakini leo hiyo wameshinda, Vipers pale wamepata pointi 3.
Ni kweli.
Kuna hiyo ahueni imepatikana na hata hayo matumaini pia yamepatikana baada ya ushindi huo. Kwa sababu kama ingetokea basi Simba akapoteza mechi ile ama akapata sare, hiki tulichokisoma hapa kisingekuwa hiki tunachokiona.
Sawa.
Kingeweza labda kuwa kitu kingine kabisa. Lakini nyingine hiyo Mawele afichua magumu ya kafu.
Amtumia
Amtumia ujumbe mzito Rais Samia.
Rais.
Ujumbe mzito hiyo ni kushukuru kwa kile ambacho mama anakifanya kwa Simba na Yanga. Lakini naye mwenyewe kusema atakuwa anaendelea kufunga kadri atakapokuwa anapata nafasi. Yeah.
Hapa kuna picha ya Mkude akiwa na Kibu Dennis, lakini anasema kiungo Simba atibua mipango ya Robertinho. Pengine urejeo wa Mkude ndio maana ya
Na, no, Mkude hajarejea, Mkude yupo.
Sasa vipi? Mbona
Ni hapana, ni matumizi tu, matumizi na mwalimu kuona mechi hii labda inamhitaji mchezaji wa namna gani. Inategemea na mipango. Unajua mipango, labda mwalimu mechi hii ana plani kumtumia Mkude. Labda mechi hii hana plani za kumtumia Mkude, kwa sababu tuliona Mkude hakuwa amesafiri na timu kwenda Guinea.
Na hakuna maswali kwa wanasimba, ilikuwa so kawaida Mkude asiwepo kwenye kikosi na watu wasioji.
Unajua
Sawa, ehe, endelea.
ni nyakati hakuwepo na timu Guinea, lakini alivyorudi hapo kwenye mechi dhidi ya Raja, Mkude alicheza dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini pia Simba alivyosafiri kwenda Uganda, Mkude hakuwa sehemu ya watu waliosafiri.
Ni kweli.
Hatujui leo jioni kama anaweza kumtumia katika mechi dhidi ya African Sports ama ni vipi.
Itakuwa.
Kwa hiyo kiungo Simba tibua mipango ya Robertinho ni sawa kabisa. Yeah.
Na basi kwa kifupi sana tulikuwa tuna magazeti mawili hapa, Mwanaspoti na Sport Extra, na tumekupitisha kidogo Abdul Mkenge akichambua. Hivyo mimi niseme unao nafasi ya kupata magazeti yako haya ili ujue kwa kirefu kilichoandikwa humu ndani na unufaike zaidi kwa hiki ambacho tumekusomea juu juu. Kwa mpaka kufika hapo niseme sina la ziada. Nafasi yako ni kutembelea YouTube kule uende ka subscribe, lakini Instagram pale ukatufollow ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Mpaka hapo mimi niseme nikushukuru sana. Jina langu ni David Felician na mwenzangu Abdul Mkenge. Mpaka wakati mwingine, asante.